Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sadaqallah. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye amekuja kutufunza ustaarabu. Amebebeshwa jukumu la kuja kuufundisha muongozo wa Allah kwa maneno na vitendo. Tunaendelea kuishi katika darsa ya malengo sita ya ndoa. Ndoa ina malengo mangapi? Sita. Tunaendelea na uchambuzi. Kwa hivyo saa hizi sasa tunaenda kulichambua lengo la kuimarisha udugu, lakini kamera yetu itajikita kwa kina kuangalia mahusiano ya ndoa na wazazi. Mahusiano ya ndoa zetu na nani? Na wazazi. Katika aya niliyosoma, Allah anatutangazia kwamba sikuyaumba makundi mawili, majini na wanadamu, isipokuwa lengo ya kuyaumba yafanye nini? Yani abudu. Ibada ni kushika maamrisho na kuacha makatazo. Maswahaba waliyatambua maneno haya kwamba lengo la kuwepo sisi duniani ni kufanya ibada, na ibada zipo nyingi, lakini muda wetu wa sisi kuishi duniani ni mchache. Wenzetu walijitahidi kuzitafuta ibada tukufu, wazijue vizuri, wazishughulikie. Ukifika muda wa kuondoka duniani, waondoke hali ya kuwa Allah amefanya nini? Amewaridhia. Tumuombe Allah atuunganishe na sisi. Safari hii inaongozwa, wakaanza kushindana kwenda kuuliza. Hawa walikuwa ni maswahaba wa kiume na maswahaba wa kike, wanakwenda kwa mwalimu kuuliza ibada wapate kufahamishwa ili wakidhi kiwango cha utendaji. Huyu wa kwanza ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayul amali ahabbu ila Allah? Qal as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayu? Qal birrul walidain. Qultu thumma ayu? Qal aljihadu fi sabilillah. Muttafaqu alayhi. Ibn Mas'ud anafunga safari, anakwenda kwa Bwana Mtume sallam, anakwenda kumuuliza, ewe mjumbe wa Allah, nimekuja kukuuliza, naomba uniambie ni ibada gani Allah anaipenda kwa hali ya juu kutuona sisi tunaitekeleza. Mtume anamwambia, sikiliza, ibada ya kwanza ambayo Allah anataka kuwaoneni mnaitekeleza kwa nidhamu ya hali ya juu, as-salatu ala waqtiha, muiheshimu, muitunze ibada ya swala, muiswali ndani ya nini? Ya wakati wake. Muislamu swala ngapi jamani? Sema naam. Qultu thumma ayu, nikasema kisha ipi inayofuata? Mtume anamwambia birrul walidaini, ibada inayofuata ni kuwatii wazazi wangapi? Qultu thumma ayu, anamuuliza tena kisha ipi? Anamwambia aljihadu fi sabilillah, ni kufanya juhudi ya dini.
Jipangeni, hakikisheni mnafanya juhudi ya nini? Ya dini. Sasa hadithi hii inatufunza namna tunavyotambua kuswali ni ibada na tunalipwa thawabu, basi pia tuende mbali katika utambuzi wetu na kuwatunza wazazi pia ni nini na tunapata nini. Sehemu ya pili hadithi inatufunza mara baada ya Muislamu kuitekeleza ibada ya swala kwa wakati wake, ibada inayofuatia kwa ubora ambayo Allah anaipenda kuwaoneni mnaiheshimu ni kuwatunza wazazi wangapi? Utii kwa wazazi unachukua nafasi ya pili katika itifaki ya tauhidi. Kwa uzito utukufu wa ibada hii, Qur'ani imekuja kuielekeza kwa lugha ya wasia. Limetumika neno wasia, sio amri. Ukisikia neno wasia ni neno pana, hata neno amri linafichwa ndani ya neno nini? Wasia. Watu wamezoea kusikia wasia wa baba, baba wa taifa. Sasa tusikie wasia wa Allah juu ya ibada ya nani? Ya wazazi. Enyi viumbe wa Allah, enyi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani si chini ya mara nne imekuja kwa lugha ya wasia kuhusu wazazi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Na tumemuhusia mwanadamu awajibike kwa wazazi wake wawili. Mama yako amechukua ujauzito kwa tabu na zoezi la kukunyonyesha kwa miaka miwili pia vile vile tabu juu ya tabu. Inakutosheni ninyi mnishukuru mimi niliyowaumba. Shukrani ya pili muielekeze kwa nani? Kwa wazazi. Allah anatumia tamko moja la shukrani, anajitaja yeye na anawaunganisha wazazi wangapi? Wawili. Subhanallah. Sehemu nyingine imekuja hivyo hivyo usia, lakini agizo hili ni kongwe, limekuja mpaka kwa Nabii Isa katika kizazi cha Adamu. Nabii Isa wakati anazaliwa akiwa mchanga aliweza kuzungumza akiwa mdogo. Wabarram biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, nimeamrishwa, nimehusiwa tangia nipo katika matumbo ya mama yangu, nikiripoti duniani nimtendee wema nani? Mama yangu. Hajataja baba kwa sababu Nabii Isa kazaliwa na mzazi huyo mmoja. Kwa hivyo tunaona kumbe agizo ama wasia wa kuwatii wazazi ni wasia mkongwe, umeunganishwa tangia tupo katika matumbo ya nani? Ya mama zetu. Naam, ni agizo zito. Mtu mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume swalla sallam, amekwenda kuomba ruksa, ubayiuka ala alhijra waljihad abtaghi alajra min Allah. Qal fahal min walidayka ahadun hayy? Qala na'am bal kilahuma hayy. Qal atabtaghi alajra min Allah? Qala na'am. Qal farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma. Mtu mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameenda kuomba ruksa, ewe Mtume wa Allah, naomba ruksa na mimi niungane niende jihadi. Mtume anamuuliza, je, katika wazazi wako yupo aliyekuwa hai?
Akasema wapo, sio mmoja, wote wawili wapo. Akamuuliza, je, unataka kweli ujira kutoka kwa Allah? Akasema naam. Akamwambia, kwa njia hiyo hiyo uliyokuja, rudi kwa njia hiyo hiyo ukahudumia wazazi wako wangapi? Kumbe ikikutana kuna harakati ya kwenda kufanya jihadi ya dini na kuna wazazi, wazazi wana haki kuliko mtu kwenda kufanya juhudi ya nini? Ya dini. Takbir. Tunaiona ibada hii ilivyokuwa tukufu, eh? Naam. Sasa utukufu, kwa nini tukufu ibada hii? Allah anasema tumemuhusia mwanadamu awajibike kwa wazazi kwa ile tabu aliyoipata mama yake. Kuja kwetu duniani wazazi ndiyo sababu, lakini kuja kwetu duniani kumemgharimu mama afya yake ya mwili mpaka ya nini? Ya akili. Subhanallah. Kwa uzito huu inatutosha sisi tumshukuru Allah, tuwashukuru na wazazi. Lakini zoezi la mwanadamu kuzaliwa limeendelea kuidhoofisha afya ya mama. Siku moja wamekaa mke na mume, sikiliza, wamekaa mke na nani? Na mume. Mume amwambia mke hivi, mimi nina daraja zaidi kwa mtoto kuliko wewe. Yaani mimi niko zaidi kwa sababu mimi mbegu, wewe shamba. Shamba ungekaa na shamba lako bila mbegu kuja, ungeotesha? Kwa hiyo mimi zaidi mbegu. Mke naye akamwambia, yaani mimi zaidi kuliko wewe. Haya, jitetee. Sikilizeni kauli ya mwanamke mwenzenu. Anamwambia sawa, wewe ulimbeba mtoto mimbaini sulbi wa taraib, baina ya kifua na uti wa nini? Ulimbeba mtoto katika mfumo wa maji maji kiasi ambacho hukuhisi uzito. Umembeba mtoto mgongoni katika maji maji, ukawa unafanya shughuli zako, lakini hukuhisi mwilini kama umembeba nani jamani? Binadamu. Lakini sisi wanawake tunawabeba watoto tumboni. Sisi matumbo yetu yanakuwa viwanda. Tunalea mtoto tumboni muda wa miezi 9. Wakati tumbo letu linakuwa kiwanda, inatugharimu afya ya mwili, afya ya akili. Dishi linayumba, network inahama. Kipindi cha ujauzito sisi wanawake tunapata tabu. Kwanza afya zetu zinabadilika. Tupo ambao tukiwa wajawazito tunavutia, tunaita kila wakati mje muunge vifurushi, lakini wengine tukiwa wajawazito katuni kasingiziwa. Kina mama mnasemaje, kweli sio kweli? Amna wengine wakiwa wajawazito wanapendeza, wengine wakiwa wajawazito hujui kama anaenda mbele na rudi nyuma, hujui kama analia ama anacheka, hujui kama kasimama au kakaa. Ya, mnanisoma eh? Mwanamke anajitetea, anamwambia kipindi during the pregnancy stage, kipindi cha ujauzito, sisi miili yetu inataabika, afya inaporomoka. Tena si hivyo, wengine tunalazimika tunatapika nyongo, wengine tunaingiza vidole kwenye koo ili utapike nyongo. Miezi yote 9 unatapika nyongo, kila ninachokula natapika, kiangayanga, kizunguzungu mie, kihindihindi mie, kiarabu arabu mie. Mnasemaje, kweli uongo? Anasema afya yangu imegogoroka. Afya zetu wanawake zinagogoroka, tunapoteza mvuto, mpaka nyie mnatuchukia, mnatuona tena hatufai kutazamika. Lakini akili kipindi cha ujauzito zinayumba, tunakuwa wakali, tunakuwa watemi, tena wengine tunakuwa hata na matusi.
Bahati mbaya nyie hamtusomi nyie, mnatuoa kwa kututamani, lakini hamtusomi nyie. Tena baadhi yenu wanaume mnapambana na sisi, wakati wenzenu sisi ni nani jamani? Ni wagonjwa. Akamwambia, akamtolea mfano, ni binti mmoja mkoa mmoja, mume wake amempiga teke la tumbo akiwa na ujauzito miezi 7. Huyu kijana alikuja kutoka mtaani na rafiki yake, wamekuja kula. Anafika pale, mke akasimama mlangoni, anamwambia umekuja na huyo mgeni, kuna boi wako wa kukupikieni hapa. Yaani hiyo ndo asalamu alaikum. Kumbe wewe network zinafanyaje? Zinaingiliana. Baada ya kijana kumwambia maneno hayo, rafiki yake anamwambia kwani huyo nani? Anasema mke. Anamwambia piga. Binti kasikia, anamwambia kwanza kuna mwanamume wa kunipiga hapo? Mnavyojiona hapo kuna mwanamume? Rafiki yake anamwambia huyo kweli mke wako kweli huyo? Jamaa ilibidi aruke sama sote za kisizoni ajenge heshima ile kutua na teke la tumbo. Mwanamke mwenzenu chupa imepasuka, anagaragara, wanampeleka hospitalini, presha imepanda, anafariki dunia. Wanamuuliza yule kijana, kwa nini umempiga mke? Anasema kwa nini antukane? Kwani we hujui kama huyu mjamzito? Kwani ujauzito sababu? Wakamuuliza, kwani nyie viongozi wenu wa dini wakati mnaoa hawajawafundisha tabia mimba? Wanaume wanajua tabia mimba? Elimu hii wanayo? Ukiwaita kwenye kongamano wanajifanya kujua, tena wanajifanya wanadharau. Dharau nyingi, kumbe washamba tu wengine. Au mnasemaje? Huo ndio ukweli, habari ndio hiyo. Sasa haya ndio matokeo. Kwa hiyo mwanamke anamwambia sisi ni zaidi, ndio sisi mnatupiga mateke ya tumbo. Yaani elimu ya kujua wenzenu pale wagonjwa, elimu hiyo, uzito kubeba ujauzito. Wewe umembeba mtoto akiwa majimaji, mimi nimembeba tumboni akinitesa mpaka naambulia mateke ya nini? Ya tumbo. Haya, akamwambia jambo la pili, wewe umemtoa mtoto kuja duniani katika mfumo wa matamanio. Wakati wa tendo la ndoa ulichekelea, wakati mtoto anatoka mwilini mwako anakuja wapi jamani? Yaani ile siku unamtoa ile, si siku anamtoa au hamjanielewa? Wapo wengine wanaguna kama wanajisaidia haja kubwa bila matunda. Kwa hiyo mwanamke mwenzenu anajitetea, anamwambia kwamba mimi wewe wakati umemtoa mtoto unachekelea, mimi nimemtoa mtoto nakuja duniani huku ninalia. Unajua kuna barabara zina 4 mpaka 6 ili magari yafanye nini? Ile operation kwako wewe kukupitia. Si mmenielewa? Sikusudii barabara mie. Na katika zoezi la utanuzi wa barabara, huenda barabara katika kurudishwa katika hali yake bila ganzi, na huenda hata huo urekebishaji ukawa sio mzuri. Nimeeleweka eh? Maana urekebishaji ule hauna ganzi ule. Hatari. Ile siku ile wakati mtoto anakuja duniani, mme alioga matusi ya kutosha. Hatari, sirudi mie tena, anikome. Lakini baadaye, jamani, mbona unageukea huko? Umesahau. Jambo la ngapi hilo jamani? Jambo la pili, mwanamke anamwambia mwanamume, sisi zaidi kuliko nani jamani? Kuliko nyie. Na anamthibitishia ulipomjia uchungu mama wa Nabii Isa Mariam, Qalat, akasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Maryam mama wa Nabii Isa, wakati uchungu umemkamata anajifungua Nabii Isa, mama yule akatamani bora afe kuliko nini jamani? Huyu anamzaa mtume, uchungu unamweleza, anatamani afe. Je, mama anaweza kibaka? Sikwambii mama anaweza teja. Mnanielewa kina mama eh? Mwanamke mwenzenu anajitetea kwa mambo haya, sisi tupo juu kuliko nyie. Nani zaidi jamani, baba mama? Nani zaidi kama mama? Jambo la tatu, mwanamke anamwambia sisi tuko juu, yaani mshale wetu uko juu, hamtukuti hamfukuzi hata kidogo nyewe wanaume. Jambo la tatu, miaka miwili ya kunyonyesha. Sisi wanawake hatulali, tunakesha. We spend nightless sleepings. Huwa hatulali, tunakesha. Wakati sisi tunakesha, nyinyi wenzetu mnafanya nini? Tena si ajabu ukanambia msogeze mwanao huko, mimi msogeze mtoto wako huko, ananipigia kelele, wewe sio mwanao. Yapo hayapo? Mama anajitetea, anasema sisi tupo juu. Mama anasema wakati usiku sisi hatulali, asubuhi tunaamka, bado tena inawezekana mtoto ni mlizi, muda mwingi analia, inafika mara hata muda wa kufua nguo. Yaani kuna mtoto ukimweka kidogo pembeni ufanye shughuli keshaanza kulia, umnyonyeshe, yaani utulii. Jamani, mnasemaje? Lakini kala hizo zote mwanamme. Mama anasema zoezi la kunyonya, watoto wengine wananyonya sana, wanachezea maziwa yetu mpaka yanakuwa maputo. Jamaa, kweli sio kweli? Zoezi la kunyonya watoto wanatuharibu shepu, wakati nyie mnataka embe sindano, sisi tunakuwa mabolibo, mnatuchoka. Mwanamke mwenzenu anajitetea kwa mambo matatu. Kwa mambo mangapi? Basi sisi wanawake tuko juu. Na imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ahaqu bihusni sahabati, nani mwenye haki hapa duniani ya kupendwa mno, kutendewa, kuletewa mrejesho wa wema, ikramu? Akaambiwa Mtume akamtajia wa kwanza ni nani? Wa pili ni nani? Wa tatu ni nani? Baba katajwa mara ngapi? Kwa sababu gani? Mambo matatu katika binadamu kutua duniani yamemkabili mama, baba hakuhusika. Takbir! Ikitokezea mtoto analeta 100,000 kuwasaidia wazazi, mama ana haki achukue 70,000 na ngapi? Baba achukue 20,000 na ngapi? Na hii 25 yenyewe kaachiwa ni kule kushiriki malezi. Bado kuna wanaume wengine inawezekana ndani bado mwenyewe naye analishwa. Hamna wanaolishwa huku Tabora? Hamna kina mama mnalisha wanaume? Wanaume mnalisha, mnalishwa. Wamenyamaza, aibu. Yaani ujauzito ubebe na majukumu ya nyumba. Kuna wanawake tunatambua majumbani, ada ya mtoto ajue, chakula ya mtoto, madaftari, wengine mpaka kodi ya nyumba, mpaka unajuza huyu mume fotokopi. Wanaume suruali hao. Popote mnapotupata, Mwalimu Dimoso nikiwa mshauri na saa katika masuala ya familia, tunaiangazia taasisi ya ndoa ili tuje tuone nafasi ama mahusiano ya wazazi na nini jamani, na ndoa. Naam, kwa hivyo mambo matatu. Sasa baada ya kusema hayo ni kwamba upeo wa kuwatii wazazi.
Baada ya kuona utukufu wa wazazi, sasa upeo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah anasema, na nimeshapitisha hukumu yangu, asiabudiwe yoyote kuliko nani jamani? Lakini muwatendee wema wazazi wangapi? Allah anahitaja tauhidi, ibada ya kuabudiwa yeye, anawaunganisha na wazazi wangapi? Chezea wewe. Yaani utii kwa wazazi katika dini unachukua nafasi ya ngapi jamani? Yaani ukishatoka Mungu na mtume, unaofuatia chini ni nani? Ni wazazi. Ibada ndogo hiyo. Mbele aya inasema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ukibahatika wazazi wako wakifikia utu uzima, awe mmoja wawe wawili, zidisha kasi ya kuwanyenyekea, usije ukawaambia ah. Kwa nini? Waman nu'amirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Kila tunayempa umri mrefu tutamrudisha utotoni. Jiandaeni kuushuhudia utoto kwa wazazi wenu. Ni katika maumbile, mtoto akizaliwa anakuwa uchi, hana nguo, ni wazazi ndio wanamfunika nini? Ni katika maumbile, mtoto akizaliwa hawezi kujilisha, inabidi atafutiwe na afanyiwe nini jamani? Alishwe. Wazazi nao utafika muda watarudi utotoni. Jiandaeni kushuhudia utoto kwa wazee wenu. Acheni kuja kujifanya mnashangaa. Ewe mwanamke uliolewa, acha kuleta kisilani kwenye ndoa. Unapomwona mamako mkwe anajinyea, unasema linajinyea linanitia kinyaa. Koma wewe, tena ukome kama ulivyokoma kunywa ziwa la mamako. Jamaa, tuko pamoja eh? Naongea na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nijiandaeni. Ikiwa mtoto anakuwa uchi, hawezi kujivisha, upo muda mzazi naye umri unapoondoka, akili zikamwagika, naye anatupa nini jamani? Hamjaona kuna wazazi wanakaa uchi majumbani huko? Usishangae mkishuhudia hali hiyo, usije ukasema ah, fala taqul lahuma, usije ukasema ah, hii ndio zamu yake kutesa. Namna ulivyokuwa unakaa uchi wewe, sasa hivi ni zamu ya nani? Koma kushangaa kenge we. Allah tujalie tujenge ufahamu, na leo tukitoka hapa tuwe wengine, tuseme inshallah. Naam, jiandaeni. Ikiwa watoto hawawezi kujilisha, unatafutiwa, utafika umri nao wazazi maisha yao yatategemea walelewe na nani? Kutesa kwa nini? Mje muache lugha. Nimeleta kiroba juzi, mara kimeshaisha, mnakula kama mchwa. Mbona ulikuwa unakula kama kuku usioshiba wewe? Mwana hizaya we. Jiandaeni, mtoto anakuja hatua ya kutambaa. Anakuja hatua ya kutambaa. Kuna wazazi nao umri ukipitiliza wanarudi kufanya nini jamani? Mkishuhudia hali hiyo, fala taqul lahuma uffi, wala usije ukasema ah, koma. Mtoto akitoka hatua ya kutambaa anakuja hatua ya kusimama nini?
Dede, tunamchongea kigari achanganye mwendo. Mzazi naye anapiga rivasi, anaanza kutembea, anapiga dede, tunampa mkongojo ajisaidie. Mkishuhudia hali hizo, acha kumsukuma mzee wako, hebu tembea na liangalie, liangalie, koma wewe. Mzazi, mtoto anapenda michezo michezo, mzazi naye kuna mli ukifika anapenda kucheza cheza na nani jamani? Na wajukuu. Hadithi njoo tamkolea hapo zamani za kale, lishakuwa toto. Watoto wana tabia kuuliza uliza maswali, baba hiki nini? Baba hiki nini? Wazazi nao kuna umri ukifika una maswali maswali kama nani? Kama watoto. Mnayaona miaoni haya? Mkishashuhudia hali hizo ndio mnatakiwa muongeze utii. Mkifeli hapo ndio mmefeli duniani na akhera. Nimeeleka vizuri eh? Haya twende. Kwa hivyo katika hili sasa, anayebahatika kuwadiriki wazazi wakiwa watu wazima anatakiwa apate kujiuliza, ndio wazazi hawa walikuwa nyuma yangu, wazazi hawa wametaabika kwa mtoto, kwa chakula cha mtoto na wengine wamebahatika walizalishwa nje ya ndoa. Kuna wengine walipozalishwa wazazi waume zao walifanya nini jamani? Wamelea watoto peke yao, wazazi pweke. Ndio hawa wanatakiwa baadaye waonekane kwamba wana kila sababu ya kula pension. Ndio hawa wazazi walijitahidi kusomesha watoto kwa gharama. Wapo waliouza viwanja vyao, wapo waliouza mpaka nguo zao, ili mradi watoto wafanye nini jamani? Wasome. Kusomesha gharama. Jamani, mnasemaje kusomesha miaka hii? Gharama sio gharama. Lakini mzazi anahangaika, na baadhi ya kina mama waume waliwaacha, mamlifiwa, majukumu yote mmeachiwa, wala huioni familia ya mume wako ikusaidie. Mnaona misaada hiyo? Hamna. Haya, twende. Ni katika maumbile. Wakati mzazi anahangaika, ndio huyo mzazi. Ewe kijana, ndio huyo mama yako ulimnyonya kilichopo katika kifua chake kwa muda wa miaka miwili mpaka ukayaharibu maziwa yake. Ewe kijana, ndio huyo mzazi wako uliutumia mgongo wake kama bembea, alipokubeba ukawa unabembea unavyotaka. Mtoto anabembea, hebu tulia huko, kacha kwacha. Kweli sio kweli? Ewe kijana, ni huyo mama yako uliyatumia mapaja yake kama godoro, ulijitupa unavyo mpaka unamwambia unaniumiza, mwenzako ndio anacheka. Kina mama, kweli sio kweli? Nyinyi ndio mnayejua uchungu wa nini? Haya, ndio huyo mama yako aliyekubali kukulea hata kwa kibarua, kwa kukopa. Baadhi ya wanawake wanathubutu hata kwenda kuziniwa ili mradi watoto wao wafanye nini jamani? Wale. Yapo hayapo? Hakuna watu wamewekwa vimada mradi watoto wao walelewe. Hakuna, hamna wanawake wanao dangi dangi huko mtaani. Ndio mama zetu hao. Haya ndio makuzi yako hayo. Haya. Kwa hiyo ukibahatika kuwadiriki wazazi wakifikia utu uzima, ndio unatakiwa uongeze utii. Huu ndio muda wao wa kula nini jamani? Pension. Naam, twende. Wazazi hawa, ukibahatika aidha mzazi mmoja wawili, ukiwadiriki wapo hai, basi ongeza juhudi ya kuwalea, kwa sababu pepo yetu yuko chini ya unyayo wa nani? Wa wazazi. Qala Rasulullah Sallallahu alayhi wasallam. Ba'da man adraka abawayhi al-kibar au ahaduhuma thumma lam yadkhul janna, ameangamia yule ambaye amebahatika kuwakuta wazazi wake wakiwa watu wazima, alafu kashindwa kuwalea kiasi cha kustahili kuingia wapi jamani? Peponi. Leo mzazi mmoja ana uwezo wa kulea watoto 10, tena mpaka wanafikia bale, ila inawezekana watoto 10 wakashindwa kumlea mzazi huyo. Nilikwenda Buguruni nikamkuta mama mmoja anaokota chupa za maji barabarani, miaka 70. Tukamsalimia na kumuuliza, mama, kulikoni wewe umri huu unaokota machupa? Si mnajua machupa ukapime kwenye mzani eh? Mama anasema mimi nina watoto watano wanaume tupu, wapo na wake zao, lakini wanalea mashemeji zao na ndugu wa wake zao. Mimi mama yao mshahara wangu naokota chupa za maji nikauze ndio nipate hela ya kula. Mama wa miaka 70 anaokota chupa, mume ameshikwa na mke na ndugu wa mke wamejaa. Mama yako mkwe anaokota makopo barabarani akapime apate kula. Kwa nini Mungu asikulani mwanamke wewe? Si bora ufe tu wewe, una thamani wewe, una faida kuishi duniani wewe. Unamtesa mama wa mume aliyekuzalia chema, aliyekupa mume anayekulisha. Leo mama aliyemlea mtoto wake peke yake kwa vibarua, mama leo mshahara wake anaokota chupa za maji barabarani. Kakosea nini? Tafakari ujumbe huu Muislamu. Nazungumza maneno haya kwa huzuni sana, naumia, naumia. Haya, kijana mmoja Vingunguti, baba yake anaishi naye, mama yake alishakufa, baba ameoa mke mwingine. Sasa baba ana nyumba, kijana anaomba dua baba afe ili arithi nyumba, baba kufa afi. Yaani zama tulizonazo leo, mzazi ukiwa na watoto watatu wanaumwa, watoto watatu mmoja anaumwa, anakueleza matibabu, unaweza ukasema hata akifa potelea mbali nitabakia na wawili, unaweza? Lakini watoto wanaweza kukuacha wewe ufe. Zama tulizo nazo hizi. Sasa kijana akaona baba afi, kaamua siku hiyo baba anakwenda msikitini alfajiri, kachomoka na shoka, kaenda kumtwisha shoka njiani. Yule baba pale pale kaanguka na kafariki dunia. Zoezi lile la uuaji linaendelea, jirani wanaona kwenye dirisha, wakamripoti, mpaka leo anateseka. Haya ndio maisha. Kumbe maisha haya, ukiwa una hela watoto wanakuchoka, wanaona kama unawasumbua. Na ukiwa una hela watoto wanataka ufe haraka wachukue nyumba, wanaona kama unawachelewesha. Inna lillahi. Hakuna jema walimwengu, hakuna jema. Enyi walimwengu, kuadiriki wazazi wakiwa watu wazima. Mmoja ameshiriki mazishi ya rafiki yake. Baada ya mazishi, yule bwana alikuwa anamzika mama yake, alishamzika baba yake, amebakia nani? Anamwambia hongera, mabalaa yamekuondoka. Mwenzako mabalaa yote mawili bado ninayo, sijui lini Mungu atayachukua. Hawa ndio watoto. Yaani wazazi mnaitwa nini jamani? Mabalaa. Mwingine akaonekana kwenye msiba analia sana, kijana wa kiume. Watu wanamuuliza kwa nini unalia? Akamwambia ninalia kwa sababu leo Mungu ameufunga mlango wangu wa nini? Natamani mzazi wangu angeendelea kuwa hai nimlee, kwa sababu kumlea mzazi ni kuichuma nini jamani?
Sasa mzazi kafa, mimi lazima nilie. Yaani mwenzetu mwingine analia kwa nini mzazi kafa, huku mwingine anamtusha shoka mzazi wake afe, na mwingine anamsifu mwenzake mabalaa yameondoka. Enyi jamii, enyi jamii, tutenge muda tusikie maneno haya lisemwalo. Haya twende ndugu zanguni. Kuwatii wazazi faida zipo nyingi. Faida ya kwanza, biru abaakum tabirukum abnaukum, watendee wema wazazi wako ili nao waje wakutendee nini watoto wako. Sehemu nyingine imekuja ridha rabbi fi ridha liwalidain, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wangapi? Kinyume chake hasira za Allah ziko pamoja na hasira za wazazi wangapi? Naam. Haya, kuwatendea wema wazazi ni sababu ya kupokelea dua. Watu watatu walikuwa wanatembea katika jangwa. Anaripoti Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Bani Israila, walivyoona balaa kimbunga, wakaenda kujificha kwenye jiwe, mara likawafunika. Ilibidi kila mmoja waombe dua kupitia mambo mazuri waliofanya nini, walioyafanya. Mmoja akasema katika mambo matatu, mimi nilikuwa na wazazi wawili, nilijiwekea utaratibu, nilikuwa siwalishi wanangu chakula mpaka nianze na nani? Na wazazi, na niliwachukua nikawa nakaa nao nyumba moja. Siku hiyo nilichelewa kukamua maziwa, wazazi wamelala, watoto wamekuja wanalia niwape maziwa, nikamwambia siwapi mpaka kwanza niwalishe nani? Anasema nilikaa na bakuli langu katika mlango, walivyoamka wazazi nikaanza kuwanywesha, ndipo nikaenda kuwaamsha wanangu. Ya Rabbi, kama niliacha kumlisha mke na watoto, nikasema kwanza mama, kama nilifanya hivyo kwa kuogopa maamrisho yako, tunaomba nusura. Jiwe lilifunguka likufunguka? Sisi tuna mazuri gani? Tumuombe Mungu tukipata balaa tuseme Mungu we, mimi niliolewa kwa mme wangu, nilikubali mama mkwe pale kwenye chumba kimoja tubanane, nilimlea mama mkwe. Unaweza kuomba dua hilo? Wewe unaweza kuomba hilo? Acha kujifanya Haya, twende. Wazazi, wazazi kwa daraja walopewa, kwamba tunaona kumbe kuwatunza vizuri wazazi ni sababu ya kukubaliwa nini jamani? Dua, na pia ni sababu ya kukubaliwa nini? Ibada. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad anasema man sarrahu an yumaddalahu fi umrihi wa yuzada fi rizqihi falyabarra walidayhi waliyasilu rahima, yeyote mwenye kutaka aongezewe riziki yake iwe nyepesi na umri uwe nini, awatendee wema wazazi wake na aunge nini? Udugu. Kinyume chake hasara za kutokuwatii wazazi ni kukosa radhi za Allah. Sasa baada ya kusema hayo, tunamalizia mada mahusiano ya ndoa na wazazi. Wapo wanawake wawili, wasikieni, wamekwenda kwenye ndoa. Mmoja kafundwa kisheitani na mmoja kafundwa kiuislamu, kidini, kiimani. Kuna mmoja kafundwa kiimani, mwingine kafundwa kisheitani. Mmenielewa eh? Wamekwenda kwenye ndoa. Huyu alifundishwa kiimani kaambiwa hivi, nenda kwenye ndoa, chunga mambo mangapi? Jambo la kwanza, nenda kwenye ndoa, pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Nenda kamtii nani? La kwanza, sio wazazi wako tena, bosi wako sasa hivi ni mume, sio sie. Jambo la pili, pepo ya mzazi wako iko chini ya unyayo wa nani? Wa mzazi wake. Nenda kamsaidie mume wako naye apate pepo kupitia nani? Jambo la tatu, kamuunganishe mmeo na ndugu zake asija kalaaniwa. Basi akaenda kwenye ndoa. Sikilizeni hao wanawake. Alipofika, cha kwanza anamwambia mume wake kwamba mimi pepo yangu iko chini yako, naomba uniongoze kidini. Ukiacha kuniongoza nikikosa dini na wewe siku ya kiyama utafanya nini? Utaangamia. Nimeeleweka eh? Basi akawa mtiifu, kila kikanywa Samirna, hana ubishi hata kidogo. Darasa anaenda, hijabu anavaa, Kurani anasoma, misizo ndani staki haangalii, shoga huyu simtaki haongei naye, usitoke bila ruhusa hatoki mwanamke mwenzenu, kafundwa.
Kafundwa. Mwanamke mwenzenu kafanya nini? Kafundwa, kafundika. Sio wale walokimbilia kwenye ndoa, kampata hajampata, oh, kampata. Huna viwango. Nimeeleweka vizuri eh? Mwanamke mwenzenu cha pili anawaambia mawifi, mawifi, hii nyumba yenu nyinyi mna haki zaidi kuliko hata ndugu zangu mimi. Mnanielewa vizuri eh? Mawifi wanatia timu. Lakini cha tatu akawa anamkumbusha mume wake, mume wangu hujamtembelea mama miezi 6, sio vizuri. Bora kama wewe unaona umebanwa, ninunulie mimi mazagazaga nimpelekee. Mume ananunua mazagazaga anampa mke, mke anampelekea nani jamani? Mzaa chema. Lakini mwanamke mwenzenu chenchi kibaki anaweka vocha, anampigia mama mkwe, mama mzaa chema, umenizalia Idi, namfaidi hata siku zaidi, sio mkaidi, namfukiza udi, natesaje mwanaidi. Mwenzenu anajibebisha kwa nani jamani? Kwa mama mkwe. Anafanya yale ili moyo wa mama umridhie nani? Anamsaidia mme wake naye apate nini jamani? Ikafika mara huyu mwanamke ameenda kijijini kumwambia mama, naomba twende mjini. Wamama wengi huwa hawapendi kwenda kwenye nyumba zao za watoto wa nini? Wa kiume, kwa sababu nyie wanawake hampendi mamama wa waume zenu, mna roho mbaya, wengine mashetani, vibwengo, makata, subiani, Sharif Koko. Kweli uongo? Mama huyu alipoambiwa na mwanawe uje mjini, mama kwa kuwa alishaonja wema, kuna maneno ya Kiarabu yanasema hivi, jubilatil qulubu lihubbi man ahsana ilaiha, moyo siku zote unavutika kwa mtu anaotendea nini? Wema. Mama kwa kuwa wanawe wanakanyaga kule, simu anafanya nini? Chakula anafanya nini? Zuri zaidi hata nguo. Yule mke alifika mahala anamwambia mume wake, mnunulie nguo mama. Mume akichelewa anachukua mabaibui yake mazuri anamtumia nani? Mama mkwe. Mume siku akimwambia tutoke out, anamwambia lile baibui nishamtumia mama, mbona ukuniambia? Hata nikikwambia we mzito, mama ana haki zaidi kuliko mimi, siwezi kumiliki masanduku ya nguo wakati mama mzaa chema hana nguo. Nyie mnaweza? Nyie na roho mbaya zenu hizo mnaweza? We dada kisirani wewe, huyu mwanamke mwenzenu kafundwa kiwahai. Mama alipokuja mjini ameanza kumtafutia kipimo cha chakula, anaangalia mama, kamtumia maandazi 4 kamaliza, 5 kamaliza, 6 kaishia 5 siku tatu. Mwanamke mwenzenu kajua mama wangu mkwe anakula maandazi mangapi? Kaanza kumtafuta kumsearch kipimo cha ugali, kampikia robo kamaliza, kaja nusu, kaacha tonge nusu kamaliza, anayumba yumba, kapiga hesabu, mama mkwe anakula nusu, kwa sababu watu wa vijijini wanakula kama wanashindilia na mti tumboni. Mwanamke mwenzenu anatafuta kipimo cha chakula anachokula nani jamani? Mama mkwe. Mama hadi raha. Mwanamke mwenzenu akienda kufua nje, kama nusu saa anaachia nguo, anakuja ndani anamwambia mama, usione kimya, mwanao anafua. Tena anajigaragaza kwenye mapaja ya nani? Anamwambia usione kimya mama, nafua hapa mama, nyumba ya kwako mama. Mama anamwangalia anasema hakika kivele mwenzangu amezaa. Neno kivele Tabora mnalijua eh? Mzazi, si ndio hivyo eh? Ha, nyie kwenye ndoa zenu mama zenu mko wanaweza kuwasifia? Sina wauliza, muogopeni Allah. Hebu kila mmoja anayesikia ujumbe huu muogope Allah. Mama yako mkwe anaweza akakusifia wewe? Unalipi la ziada wewe? Unalipi wewe? Ushampelekea nguo mama yako mkwe wewe? Ushampigia simu mama yako mkwe wewe? Ushamuita kumkaribisha nyumbani na ukawa unamhudumia bila roho mbaya? Ushaweza hayo? Mambo yote yanakushinda. Kwa nini Mungu asikulani na wewe uje ulaaniwe baadaye ukija kuwa mzee? Sijui mnanielewa? Wewe dada mwenye roho mbaya hapo unanielewa?
Mwanamke mwenzenu mwingine, huyu mama alichokifanya, kila siku anaomba dua kumwombea mumewe na nani jamani? Na mkewe. Yule bwana sasa hivi maisha yake ana majumba, magari, na nyumbani kwake wanajaa ndugu wa mume kuliko ndugu wa nani? Huyu ni mwanamke aliyefundwa kinini jamani? Kiimani. Haya, wa pili kaenda kwenye ndoa, kafundwa kishetani. Kaambiwa ukienda kwenye ndoa, kwanza mume usikubali akutawale, ukapindue serikali ili ufanye unalotaka, mume ashike adabu yake. Ndio anafundwa. La pili kafundwa, kaambiwa hivi, ukienda kwenye ndoa ogopa sana ndugu wa mume, ogopa mawifi, usiwazoezoee wala wasikuzoee mawifi. Ndugu wa mume balaa sana. Ndugu wa mume mnawaitaje ndugu wa mume? Kuna majina wanawaita ndugu wa mume. La tatu, mama yako mkwe asikuingie ingie, usimzoee, asikuzoee. Hivi ndivyo alivyokuja kwenye ndoa. Ile kufika kwenye ndoa, cha kwanza kafanya juhudi hata ya ushirikina kumgeuza mume awe chini, yeye amekuwa wapi jamani? Alipofika kwenye ndoa kapiga vita ndugu wa mume pale nyumbani, mzazi wa mume pale nyumbani, mpaka mzazi kamwambia mwanawe, nyumbani kwako sifiki mpaka kiama, kaa na mke wako huyo. Wanawake, kwani nyinyi mnatuangaliaje sisi wanaume? Hivi nyinyi mshaenda madarasani mkasoma dini nyie? Mnayajua maagizo ya dini nyie? Haya, mama aliyezaa mtoto mmoja, baba akafariki, mtoto bado mdogo. Yule mama alichokifanya, kawaida misiba ya Waislamu, baada ya msiba huwaga hamna kikao cha kujadili maisha ya mama na nani jamani, na mtoto, ndivyo sivyo? Mwanamke mwenzenu kalea mtoto, mtoto kafikia bale wakiwa na mama kwenye nyumba, kaoa, alipooa kaleta mke ndani ya nyumba. Maisha yanaenda, anachokitafuta mke anapika, wanakula yeye na nani jamani? Na mama yake. Maisha yanaenda, maisha yanaenda, mama utu uzima umemfika, ameanza kutoa haja ndogo na kubwa. Mke akawa anamuosha mamake mkwe. Ndani ya mwezi mmoja mke anamwambia mume, nimechoka kuchezea kinyesi cha mtu mzima, tuame. Mume anamuuliza, tunamuama nani? Mama yangu ameshakuwa mtu mzima, hana mjukuu wala mtoto mwingine, ni mimi. Tunamuama nani? Mke wangu tuvumilie, nishakwambia tuame. Siku ya pili mama akiwa ndani kwake anamsikia mwanawe Ali wanagombana na mke kuhusu kuama. Mama anamwita Ali, anamwambia Ali, nakuomba mwanangu usiame, mama yako nishakuwa saa 12, muda wowote naifariki dunia, mimi ndio mlango wako wa pepo, naomba usiame mwanangu. Kama kuama muache ame yeye, wewe baki hapa ndani mwanangu, nikijisaidia nitapiga sauti, utawaita majirani watakuja kunibadilisha nguo. Maisha yanaenda, mke kachachama. Siku ya tano mbele inakuja gari, mume kamuelewa mke, wanahama nyumba, anamuama mama yake. Kina mama mnatuhamisha kwa wazazi wetu, tumewakosea nini? Majirani wanamwambia, unawezaje kumwama mama yako, mtu mzima amechoka. Anawambia, msiingilie maisha yangu, kila mtu na maisha yake. Kijana kaama, wiki mbili hajaja kumuona mama yake. Majirani wameanza kumbadilisha nguo mama. Mama ameparalaizi, anajisaidia haja ndogo na kubwa, hawezi kuinuka. Mama ana mtihani, njaa inampiga, maradhi yamemnyong'onyesha, yupo kitandani kachoka. Majirani wanakuja kujua aibu ya mama wa kijana. Mara siku nyingine waje, siku nyingine hawaji. Siku hiyo anawambia, jamani, mimi hata nikifa mwanangu msimpe taarifa, aje akute tuta. Taama kikumbe yule mama tayari ndiyo tayari safari yake ya akhera hiyo inawadia. Siku hiyo asubuhi saa 4 vitoto vinacheza. Asubuhi hakuna hata jirani aliyekuja. Vitoto vinacheza vinasikia kukurukakala, havielewi kumbe yule mama yupo katika sakaratul maut. Mama anahangaika na roho. Tamaki, haja kubwa imemtoka, haja ndogo imemtoka. Mama anahangaika na roho, macho yamekodoka, midomo imeasama, mikono viungo vimejikunja, kamwaga haja kubwa ya kutosha, kaanza kujiviringisha kwenye haja kubwa mithili ya mtu anayeoga katika tope la mvua.
Mama roho inamtoka, macho yamekodoka, midomo imeasama. Sheria ya dini, mtu anapokufa tuwe jirani tumstiri. Kabla hujaanza kulia na kupaza sauti, anza kwanza kumweka marehemu wako. Mrudishe macho, mweke vizuri midomo, mnyoshe vizuri, mstiri, alafu ndo uwafahamishe nani jamani? Uwafahamishe watu. Mama, jioni watu wanarudi, wanakusukuma mlango, wanakutana harufu ya haja kubwa na haja ndogo, wanaiangalia maiti imejikunja kama kibaka alichochomwa moto, huku mwili mzima umeoga haja kubwa. Majirani wote wanalia. Huyo ndio mama yako mkwe huyo. Huu ndio mshahara wa mama wa waume. Wamewakosea nini wa mama wa waume? Mnawaona kinyaa. Hivi nyinyi mmefunzwa nyie? Hivi nyinyi mmeenda madarasani nyinyi kusoma dini nyie? Mnachukua tabia za mitaani watu wanavyonyanyasa mama wa wenzao, na nyinyi mnakuja kunyanyasa mama waume zenu. Wamewakosea nini waume kuwaoa? Hivi mshakana kutafakari ujumbe huu? Naomba nimmalizie mama mwingine aliyeumwa tezi, kazaa watoto wangapi jamani? Watatu, wanaume tupu. Baba kafariki wakiwa wadogo, kwa hiyo mama yuko na watoto, kalea mwenyewe. Watoto mpaka wamefikia utu uzima. Huyu mmoja Abdallah alimsumbua sana kuumwa, kamaliza hospitali za rufaa. Lakini mama huyu baada ya kumaliza maneno yale anasema, yeye Mwenyezi Mungu, watoto wangu wawili hawa nimewasamehe, ila huyu sina radhi naye duniani na nini. Yule bwana kusogea pale kaambia, koma, ondoka zako hapa. Mama yule anamtoa getini mbele hospitali, mama inna lillahi, mama amefariki dunia. Hawa ndio mamama wa waume. Huyu huku kahamwa, huyu huku naye anatakiwa apewe 100,000 kwa sababu amenyonya ziwa. Yaani unathubutu kumseti mme wako eti atoe laki kwa sababu kanyonya ziwa sana. Wewe unajua makuzi ya mmeo? Mbona mnakuwa maadui wakubwa wakati nyinyi ndio mnajua uchungu wa kuzaa? Mbona na nyinyi ndio wenye roho mbaya sana? Mnakwamia wapi? Mnashindwaje kwenda? Nafikiri mmenisikia kwenye mada asubuhi, haki ya kwanza mke aingiziwe nini jamani? Imani. Au mnasemaje? Nyinyi imani haipo, hata kama unavaa juba na nikabu, lakini kama una roho mbaya wewe bado dini huna, kenge wewe. Jamani, mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo leo Abdallah nyumba zote hana, gari hana, na mwanamke amefanya nini? Kamkimbia. Malipo ya ubaya ni nini? Haya, hebu sasa tumalize. Mnasemaje kina mama? Leo wanawake wengi wanaokwenda kwenye ndoa wanajua thamani na umuhimu wa wazazi wa waume? Hivi lau mngesomeshwa hivi mngeenda kufanya ukatili kwenye ndoa? Nyie mpoje Tabora? Tabora kukoje? Ndugu yangu uliopo sehemu yoyote duniani, hebu mazingira yenu wenzetu mliko huko, vipi mahusiano ya ndoa na wazazi wa mume? Pokeeni taarifa ya masikitiko, sehemu kubwa ya ndoa nyingi wanawake mnatufanyia ukatili wanaume, mnafukuza ndugu zetu na hamna mapenzi na wazazi wetu. Ila nyie matatizo wanayo ndugu zetu sisi, ila nyie wanawake ndugu zenu hawana nini? Is this fair? Hii imekaa sawa hii? Albiru la yabla wa dhanban la yunsa kama tadinu, wema hauozi na ubaya. Namna unavyomfanyia mama wa mumeo, jiandae na wewe, Allah atakupa umri mrefu, kufa ufi, utadhalilika, usije ukaanza domo kama mamba. Nyi watoto mnataka sukari, sukari. Laana mkubwa. Wewe uliwafanyia nini wazee wako? Wazee wa mume wako uliofanyaje? Sasa mafundisho haya yanawahusu wanaume ambao ninyi wanawake mkishaolewa mamlaka zenu zinakuwa chini ya nani jamani? Ya waume. Nimeeleweka vizuri eh? Ila kama hamjaolewa na nyinyi mnawajibika kwa nani jamani? Kwa wazazi. Sheria ya dini inatutaka si wanaume tukae kwa wema na nani? Na ndugu na wazazi wa nani? Wa
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.